Sio kama mnaelewa vizuri. Umepata mchezaji sokoni ila hujapata mchezaji mwenye quality uliokuwa unauhitaji. Sasa ili upate hao wachezaji wenye quality hiyo, lazima uwe vizuri kiuchumi, na ndiyo kampeni hii ya tofali la ubingwa itupeleke huko. Yaani kila mwana Yanga ukiona tetesi mtandaoni za usajili na huyo mchezaji ni mkubwa, ukawa una wasiwasi, ujue namna ya kutibu wasiwasi ni wewe kulipia tofali lako la ubingwa. Ukishalipia tofali la ubingwa, maana yake timu inakuwa very strong kwenye kujijenga. Unaweza kwenda timu yoyote ukachukua mchezaji, timu yoyote hata ana mkataba ukaweza kukaa chini kuzungumza nao, nataka nivunje mkataba, una hela tayari. Kwa hiyo sisi huu msingi tunaoanza leo wa tofali la ubingwa ni msingi ambao tumeuelekeza kwenye kujenga mafanikio ya msimu unaofuatia. Ukikosea hapa ukapata wachezaji wa kawaida, maana yake umefeli kwenye kila kitu. Sasa huo ni upande tu wa usajili, lakini ukishamlipia huyu mchezaji, kwa mfano umevunja mkataba, kuna sign on fee, mchezaji mwenyewe umshawishi umpe hela. Baada ya hapo kuna vibali vya mchezaji uvilipie. Baada ya hapo kuna tiketi za ndege atoke kwao aje hapa. Baada ya hapo kuna makazi hapa anatakiwa akae, alafu kuna mshahara. Unawezaje kuwa na mchezaji mkubwa mwenye kiwango kikubwa kama yote hayo huwezi kuyatimiza? Lakini mind you, hapo unazungumza soko tu, huku una Pacome kamaliza mkataba, huku una Max kamaliza mkataba, huku una Aucho una Chama maliza mkataba, una Jobu mkataba umeisha, una Mudathir mkataba umeisha. Wachezaji ambao wameshiriki kugawa mafanikio kwenye msimu huu na unaona mahitaji yao bado yanahitajika kwenye timu. Kwa hawa pia inabidi uketi nao chini. Na player akishafanya vizuri, kama ulimchukua kwa milioni 300 mwaka jana, mwaka huu atakwambia milioni 600 kwa sababu value yake imefanyaje? Imepanda. Sasa unawezaje kujenga timu tishio hapo kama hauna msuli mzuri wa kiuchumi? Ndio maana sisi Mungu ametujalia tuna mfumo tayari wa wanachama, mfumo ambao utatuelekeza wanachama waweze kushiriki kujenga Yanga bora, na ndio mfumo ambao tumeuwekea nguvu. Ukiwa huna huu mfumo, huna mfumo wa wanachama, hujui unanunuaje tofali la ubingwa kwenye klabu yako, maana yake sasa nyie ndio mshaji, yani unasema anayefeli kupanga anapanga kufeli. Kwa hiyo ukiona umefeli kupanga msimu wako leo mwezi wa 7, maana yake umeshapanga kufeli msimu wa 25 26. Sisi tunapanga kufanikiwa leo. Na inshallah kampeni hii ikifanikiwa, tukipata matofali milioni 1, maana yake tumefanikiwa msimu ujao. Hiyo ni science, haina kona kona. Kwa football yetu, kwa maandalizi yetu, tukipata matofali milioni 1 tukatokea pale tulipopitia msimu uliopita, maana yake chances za Yanga kufanikiwa ni kubwa mno kwa msimu unaofuatia.